Karibu ifahamu vita ya siku sita iliyolenga kulifuta taifa la Israeli kwenye uso na ramani ya dunia. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Richard Vako, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii hapa ni sehemu ya kwanza. Kwanza ifahamike ugomvi huu ulianza wakati wa kuundwa kwa taifa la Israeli mwaka 1948, lakini chanzo kilianza mwanzoni kabisa mwa miaka 1940, ambako mchakato wa kuundwa kwa taifa hilo la Israeli ulianza, pamoja na vita ya uhuru ya mwaka 1948 hadi mwaka 1949 na kufukuzwa kwa Wapalestina kutoka maeneo yao ya nchi ya Palestina. Japo pia Waisraeli au Wayahudi nao waliamini kuwa ni eneo lao la asili tangu enzi za mababu zao, yaani Nabii Ibrahim, Isaka na Yakobo. Rejea vitabu vitakatifu vya Wakristo na Waislamu, Biblia na Korani, hasa vitabu vya Torati. Isipokuwa hasa vuguvugu lililochagiza mambo haya yalianza katika karne ya 19, vuguvugu la taifa la Uzayuni na Uarabu sanjari na vuguvugu la Wayahudi, yani Jewish Nationalism Movement. Mwaka 1942 taifa la Marekani, Urusi na mataifa mengine ya Ulaya yalitengeneza mkakati wa kuwarudisha Wayahudi wote popote walipokuwa kwenye pembe ya dunia katika nchi ya Palestina, ambapo walipachukulia kuwa ni kwao, yani nchi yao ya asili. Rejea simulizi ya mgogoro wa Palestina na Israeli tulioitoa hapo awali. Na katika kulifanikisha hilo, World Zionist Organization and Jewish National Fund walitoa ufadhili na ununuzi wa ardhi kwa ajili ya Waisraeli ambao kipindi hicho walikuwa wametapakaa maeneo tofauti duniani. Ilikuwa katika kipindi cha utawala wa Uingereza katika nchi ya Palestina, na kwa kiasi kikubwa Uingereza ilichagiza mgogoro huo kwa mapana zaidi. Kupitia Hussein MC Mahoney Correspondence na Balfour Declaration of 1917 na kufuatiwa na mapigano ya mara kwa mara kati ya Wayahudi na Wapalestina. Mnamo mwaka 1947, Umoja wa Mataifa ulitengeneza azimio lililoridhia kugawanywa kwa nchi ya Palestina kwa nchi mbili, yani kwa Wayahudi na Wapalestina. Wayahudi walikubali, lakini ilikuwa tofauti upande wa pili wa Wapalestina kwa kuungwa mkono na mataifa ya Kiarabu na wakuweza kuafiki makubaliano hayo. Hali iliyopelekea migogoro ya mara kwa mara iliyokuwa inazaa mapigano mara kwa mara baina yao, yani Israeli na Palestina, na kupelekea Palestina kuhama na kukimbilia nchi za jirani za Kiarabu kama wakimbizi. Mara baada ya kujitangazia uhuru wake taifa la Israeli Mei 14 mwaka 1948, mataifa ya Kiarabu kama Lebanon, Syria, Misri, Jordan, Iraki na mataifa mengine ya Waarabu yalitangaza vita dhidi ya Israeli ili kuifuta nchi hiyo katika ramani ya dunia. Hali hiyo iliyopelekea baadaye kutokea kwa vita vya siku sita baina ya mataifa ya Waarabu na Israel, ambayo Israeli ilishinda na kuleta hasara kubwa kwa maadui zake kama ambavyo tutaenda kuona hapo mbeleni. Vita vya siku sita ilihusisha taifa la Israeli dhidi ya mataifa ya Misri, Lebanon, Jordan, Syria, Algeria na nchi nyingine za Kiarabu. Ikumbukwe kuwa katika vita hiyo Israeli ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu iliweza kuwavamia maadui zake kabla hawajajipanga vizuri kufanya mashambulizi dhidi yake. Na endapo wangeruhusu hilo, ni kweli na hakika kuwa wangefutwa kwenye ramani ya dunia kwa namna maadui zake walivyokuwa wamejipanga na kujidhatiti kuisambaratisha kabisa. Lakini pia taifa la Syria lilianza kugombana na Israel, hasa pale taifa la Israel lilipoanza mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji kutoka mto Jordan na kusambaza katika nchi ya Israel. Syria haikupendezwa na ujenzi wa mradi huo, hali iliyopelekea kupitia jeshi lake mara kadhaa kutumia milima ya Golan kushambulia vijiji na mashamba ya Waisrael. Lakini mnamo mwaka 1965 hadi mwaka 1966, Israeli ililalamika Umoja Mataifa na wakasisitiza mapigano hayo yasimame, lakini yalikuwa ni maneno matupu pasipo vitendo.
Syria iliendelea na mashambulizi hayo dhidi ya Israeli na UN ikatoa azimio la kuyapinga mashambulizi hayo, lakini Urusi walipinga kwa kutumia kura yao ya veto ndani ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Pia aliyekuwa rais wa Misri Gamal Abdel Nasser wakati huo alinukuliwa kijinasibu kwamba ataingia Palestina na kuhakikisha kwamba dola ya Kiyahudi yani Israeli inaangamizwa kabisa. Mnamo mwaka 1967 hali ya usalama iliendelea kuzorota huko Mashariki ya Kati, ambapo kati ya mwaka 1965 makundi ya wapiganaji wa msituni ya Kipalestina yakiungwa mkono na Syria, Misri na mataifa mengine ya Kiarabu kama nilivyotangulia kusema, walikuwa wakifanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya mipaka ya Israeli na ulipizaji kisasi kwa taifa hilo la Kiyahudi na majeshi hayo ya nchi za Kiarabu kwa kuizingira Israel. Ilipofika Mei mwaka 1965, Rais wa Misri kwa wakati huo Gamal Abdel aliamuru kuondolewa kwa majeshi ya uangalizi wa Umoja Mataifa huko Gaza na eneo lote la Sinai yote yaondolewe. Baada ya tangazo hilo la rais wa Misri wakati huo, misururu ya magari ya askari wa kulinda amani wa Umoja Mataifa ilionekana ikiwapakia wanajeshi wake umoja huo na kuondoka kupitia katikati ya majeshi ya Misri na Israeli na kutokomea. Hali hii sio tu iliwashangaza Israel, lakini pia iliwacha na bumbuazi kubwa. Kwa uamuzi huu wa majeshi ya Umoja Mataifa kutii uamuzi huu wa Rais Gamal Abdel Nasser kwa kuyaondoa majeshi yote ya dharura ya UN. Kufuatia hali hiyo ya fukuto la vita, wanajeshi wa akiba wa Israeli na wale waliokwisha kustaafu waliitwa na eneo hilo likajiandaa vilivyo kwa ajili ya mapambano ya vita. Watu wa Misri na mataifa mengine ya Kiarabu walishangilia, japo muda si mrefu sherehe hizo ziliingia dosari na watu waliokuwa wakishangilia punde walianza kulia na kusaga meno. Na ilivyofika tarehe 4 mwezi Juni mwaka 1967, majeshi ya Iraki nayo yaliungana na majeshi mengine ya Kiarabu ya Misri, Syria, Lebanon, Jordan na washirika wake katika vuguvugu la vita hiyo. Kwa makadirio majeshi yote ya nchi za Kiarabu yalifika 465,000, vifaru 2800 na ndege za kivita zilikuwa zaidi ya 800. Upande wa taifa la Israeli waliagiza silaha kupitia mji wao wa Haifa, ambao unayo bandari walioitumia kuingiza silaha zao kutoka mataifa magharibi, yani Uingereza, Ufaransa na Marekani. Kabla ya kufika tarehe 5 mwezi Juni mwaka 1967, waziri mkuu wa Israeli wakati huo Bwana Levi Eshkol alipanga mikakati ya siri sana kuanza mashambulizi ili kuwahi maadui kabla siku ambayo wao walipanga kuivamia Israeli na kuifuta kwenye ramani ya uso wa dunia. Israeli ilifanya hadaa kwa maadui zake wakati Waarabu wanatangaza vita. Israeli iliwaita wanajeshi wote na waliokuwa likizo, kadhalika mawaziri wote walikuwa likizo walilazimika kurudi kwenye majukumu. Lakini baadaye ikatangaza warudi waendelee na likizo, hakuna vita yoyote kwani Waarabu walikuwa wanadanganya. Lakini pia waliacha mipaka ya wazi ili kuruhusu wapelelezi kutoka Misri na maadui zao waweze kuingia na kutoka ili kuweza kufuatilia mienendo yao kwa ukaribu na kujua kwa urahisi mipango na mikakati ya adui. Kumbuka Israeli ilifanya hivyo kama hadaa kwa maadui zake, huku yenyewe ikiendelea na maandalizi ya vita kwa usiri sana dhidi ya maadui zake. Pia ilifanya operation ya kuhamisha silaha zake zilizowasili katika mji wa Haifa na kuzisafirisha kwa usiri kwenda katika ghuba ya Akaba, maeneo yenye mapori na miamba kipindi cha mchana na usiku kuzirudisha mji wao wa Haifa. Hatimaye tarehe 5 Juni mwaka 1967, waziri mkuu wa Israeli wakati huo Bwana Levi Eshkol alitoa baraka kwa vikosi vya majeshi ya Israeli kuishambulia Misri na washirika wake, na waliacha ndege 12 tu kulinda anga la Israel. Asubuhi na mapema ya siku hiyo makombora ya ndege za kivita za Israel yalianza taratibu na baadaye kelele za vishindo vya mabomu viliongezeka katikati ya jiji la Cairo, Misri, na baadhi ya miji ambayo majeshi ya Misri yalikuwa yakijiandaa kuivamia Israel. Kumbuka wakati huo nchi ya Misri ndiyo ilikuwa na jeshi imara na lenye zana za kivita bora na za kisasa ukanda mzima Mashariki ya Kati kipindi hicho.
Baada ya mashambulizi ya mabomu, watu walianza kuhaha kutafuta mahali salama pa kujificha kutokana na mashambulizi ya anga kutoka ndege za kivita za Israeli ambazo zilikuwa zikivurumisha makombora mfululizo. Mpaka kufikia muda wa saa 3 kasoro na dakika 10 asubuhi ya siku hiyo, mashambulizi makali ya mabomu ya ndege za kivita za majeshi ya Israeli yaliendelea kuipiga miji ya Misri. Na baadaye vilianza kusikika ving'ora na vilimbi kuashiria hali ya hatari, na ndani ya muda mfupi mji wa Kairo ambao wakati huo ulikuwa na wakazi zaidi ya milioni 5 ulizizima kwa milipuko ya mabomu na makombora mazito kutoka ndege za kivita za jeshi la anga la Israel. Majeshi ya Israeli yaliendelea kufanya mashambulizi anga kwa kupiga mabomu viwanja vya kijeshi vya ndege vita za Misri. Na ndani ya masaa mawili ndege zaidi ya 300 za Misri ziliteketezwa na mabomu na kuharibiwa vibaya na majeshi ya Israeli zikiwa viwanja vya ndege za kivita. Wakati huo huo, jeshi la ardhini la Misri lenye vifaru na magari ya kivita vilikuwa tayari kuvuka mfereji wa Suezi na walipitisha askari 20,000 kuelekea peninsula ya Sinai. Ilikuwa ni hila za majeshi ya Israeli, waliacha operation hiyo ifanyike kwanza, kisha kuvunja madaraja ya Suez na kuhakikisha hakuna msaada wa chakula utakaovuka kusaidia kikosi kilichovuka tayari cha Misri. Baada ya hapo kilichofuata ni mapigano makubwa ya ardhini kati ya majeshi ya Misri na Israel katika uwanja wa medani za kivita kwenye jangwa la Sinai, ambayo yalikuwa ni mapigano makubwa sana kutokea katika jangwa la Sinai na yaliacha historia hadi leo. Kikosi kingine cha Israeli kiliweza kuwazuia wanajeshi wa Syria wakati vita vikali vikiendelea baina ya majeshi ya Israeli na Misri na Jordan. Wakati mapigano ya vikosi vya anga vya jeshi la Israeli yakiendelea dhidi ya Misri na Jordan, kikosi kingine cha jeshi la anga cha Israeli kilishambulia ngome za Syria kwenye milima ya Golan. Lakini pia majeshi ya Israeli yaliendelea kujidhatiti ikiwa ni pamoja na kuingia miji mingine ya mataifa adui kama Gaza, ardhini Jordan ambayo ilikuwa ikidhibiti mashariki mwa Jerusalem na ukingo wa Gaza. Kutoka huko majeshi ya Israeli katika siku yake ya kwanza ya vita, majeshi ya Israeli yaliweza kuyashambulia majeshi ya adui zake na askari wengi wa Syria, Jordan na mataifa mengine yaliangamizwa. Kwa upande wa Syria, majeshi yake zaidi yalikuwa yakipiga mabomu kwenye makazi ya watu raia wa Israel, lakini katika siku ya pili tu Israeli ikachukua udhibiti wa eneo kubwa kusini mwa Jerusalem. Eneo lingine pia usiku kucha jeshi la Jordan lilianza kujikusanya, lakini Israeli ilipambana nao katika ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Lakini pia baadaye jeshi la Misri lililazimika kuondoka rasi ya Sinai baada ya kushindwa vibaya sana kwenye uwanja wa mapambano. Katika siku tatu za mapambano, majeshi ya Israeli yalifanikiwa kuchukua na kuiteka miji ya zamani kama Jerusalem Mashariki, Sham, Lushe, Sinai na miji kadhaa katika ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Na hatimaye jeshi la Israeli kafika katika mfereji wa Suez. Katika siku ya nne majeshi ya Misri huko Sinai yalikuwa yameshindwa kabisa katika medani za kivita. Huko ukingo wa mto Jordan jeshi la Israel liliharibu madaraja yote yanayozunguka mto Jordan na hatimaye baraza la usalama la Umoja Mataifa liliitisha usitishwaji wa mapigano huko Mashariki ya Kati haraka iwezekanavyo. Hatimaye katika siku ya sita mapambano makali, yaani Juni 10 mwaka 1967, majeshi ya Syria katika milima ya Golan yalishindwa vibaya na kilichofuata ni makubaliano ya kusitisha mapigano kufikiwa. Na katika siku sita tu Israel ikabadilika kutoka mipaka yake ya awali iliyokuwa nayo mwaka 1948 na kuwa nchi yenye kudhibiti milima ya Golan na ukingo wa magharibi wa ukanda wa Gaza. Rasi ya Sinai na maeneo yote hayo yamebaki chini ya uangalizi wa Israel mpaka wakati huu na sio Misri, Jordan, Syria, Iraki wala Lebanon iliyofua dafu mbele ya majeshi ya taifa la Israel wakati huo. Hatimaye mwisho wa vita, Israeli ilikuwa na ukubwa eneo lake mara tatu kutoka maili za mraba 8,000 hadi 26,000. Na pia waliutwaa mji wa Jerusalem, milima ya Golan, Hejaz, ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan na mkono wa bahari ya Sinai. Ikumbukwe kuwa katika vita hiyo Misri, Jordan, Iraki, Syria walikuwa na kikosi cha jeshi la askari 465, vifaru 2800 na ndege 800. Hivi vyote tarehe 15 mwezi Mei mwaka 1967 vilishaletwa mpakani mwa Israeli tayari kuifuta kwenye uso wa dunia. UN iliweka askari wa kulinda amani tangu mwaka 1956, lakini Gamal Abdel Nasser alikuwa rais wa Misri aliviamuru kuondoka mara moja. Tarehe iliyokuwa imepangwa kuifuta Israeli kwenye ramani ya dunia ni Juni 5 mwaka 1967, na siku hiyo hiyo waziri mkuu wa Israeli Levi Eshkol aliamuru mashambulizi ndani ya nusu saa. Ndege 300 za Misri zilishateketezwa na hadi kufika jioni ya siku ya kwanza ndege zote za Misri na Jordan zilishambuliwa, na kufika siku ya tatu rais wa Misri aliomba UN ile ile aliyoitimua ije waokoe. Matokeo ya vita. Kwa Israeli wanajeshi 776 na raia wao wakiwemo waliuawa katika vita hiyo ya siku 6 na waliojeruhiwa ni 4517. Wanajeshi wa Misri waliouawa ni zaidi ya 15,000, wa Jordan waliouawa ni zaidi ya 23,510, ndege 452 zikiwemo zote za Misri ziliharibiwa vibaya sana. Na maelfu ya wanajeshi wa Kiarabu walitekwa na Israeli na jumla ya ndege za Israeli zilizoharibiwa ni 46 kati ya 260 walizokuwa nazo. Hayo ni machache niliyoweza kuyapata juu ya tukio hilo lililoacha historia mujarabu kabisa, kizazi kimoja hadi kingine katika historia ya dunia. Na kama ilivyokuwa historia ya vita yenyewe kuwa fupi zaidi, basi na hata makala yake pia ni fupi sana. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya vita ya siku 6. Mwandaaji ni Richard Vako, mimi naitwa Ananias Edgar. Cut.